Yes, mpenzi mtazamaji, iko ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambacho kinafanya maandalizi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Zambia, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 11 huko Zambia. Kama unavyoweza kushuhudia hapo, nyota hao ambao waliitwa katika kikosi hiki cha timu ya taifa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo huo wa kufuzu kombe la dunia. Kwa faida tu, katika eneo la goalkeeper Ali Salim ni moja kati ya magolikipa ambao waliitwa kwenye kikosi hiki, Abu Twalib Msheri, Kwesi Kawawa, Yohana Geoffrey, na upande wa mabeki yupo Haji Mnoga, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamadi Bacca huyo, Nickson Kibabage, Mohamed Hussein, Lameki Lawi, Israeli Mwenda, Mukrim Isa, Lusajo Mwaikenda, Pasco Msindo, Nathanieli Chilambo. Hapo ni kwa upande wa mabeki ambao waliitwa katika kikosi hiki. Na katika eneo la viungo, wachezaji ambao waliitwa kwa ajili ya kufanya maandalizi katika mchezo huo dhidi ya Zambia ni kuna Novatus Dismas, mchezaji huyu ambaye anacheza katika klabu ya Shakhtar Donetsk, lakini pia yupo Yusuf Kagoma, Morris Michael, Faisal Salum Ibn Bao, Mudathir Yahya Zaid pamoja na Abel Josia. Katika eneo la washambuliaji, Edwin Balua amepata nafasi ya kuitwa katika kikosi hiki cha timu ya taifa, bila kumsahau Simon Msuva, Kibu Dennis, Cyprian Kachwele huyo, Benny Stark, Charles M'Mombwa, Waziri Junior, Ibrahim Hamadi pamoja na Kevin John, Abdul Suleiman Sopu, Clement Mzize. Ni katika eneo hilo la ushambuliaji. Kama unavyoweza kushuhudia hapo, wachezaji hawa wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wanatarajiwa kusafiri tarehe 8 kwa ajili ya kuelekea Zambia katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Kama wanaweza kushuhudia hapo kwa mbali, wamejipanga kwa ajili ya kuanza mazoezi ambayo watayafanya hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, mazoezi ambayo yatakwenda kuwapa dira ya nini ambacho wanatakiwa ama wanakwenda kukifanya katika mchezo huo dhidi ya Zambia, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 11. Na ikumbukwe tu kwa rekodi za mechi za ambazo wamekutana Tanzania pamoja na Zambia, zinaonyesha kwamba katika michezo tangu 2007, michezo ya kwanza waliweza kutoa sare, wa pili sare, Zambia akashinda. 2010 pia Zambia akaibuka na ushindi. Katika mchezo ambao ulipigwa 2012 tarehe 22 ya mwezi wa 12, Tanzania iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. 2013 wakakutana tena Tanzania na Zambia, mchezo ambao uliisha kwa matokeo ya goli 1-1. Lakini pia kama unakumbuka, 2000 hiyo hiyo tena na 13 Tanzania na Zambia walikutana na katika playoff katika michuano ya CECAFA. Katika playoff Zambia iliweza kuibuka na ushindi katika mikwaju ya penalty ya 2-1. 2017 Zambia na Tanzania wakakutana tena na Zambia iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-2. Goli la kwanza ndio walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa Erasto Nyoni kabla ya Mwila pamoja na Shonga kuweza kuifungia magoli mawili chap chap timu hii ya Zambia pamoja na lile goli la Chirwa, goli ambalo liliifanya Zambia iongoze kwa idadi ya magoli 3 hadi dakika 68. Shonga aliweza kuipatia Zambia goli la 4, na hapo baadaye dakika 84 Simon Msuva akaipatia Tanzania goli la pili. Matokeo ambayo yalimalizika kwa matokeo ya 4-2, Zambia iliweza kuibuka na ushindi. 2021 Zambia wakaibuka tena na ushindi kwa mara nyingine kwa kuifunga Tanzania magoli 2-0, magoli ya Sikombe kama unakumbuka, kwa mkwaju wa penalty katika mchezo ambao ulipigwa Zambia pamoja na Chabula. Tarehe 21 ya 2024 katika michuano ya AFCON, mechi hii ilimalizika kwa 1-1. Simon Msuva pamoja na Patson Daka aliweza kusawazisha goli ambalo lilifanya mchezo huu kumalizika kwa matokeo ya goli 1-1. Hapo utaona ni kwa namna gani rekodi za mechi hizi ambapo wanakutana Tanzania pamoja na Zambia zilivyokuwa zina uzito wake. Huku katika makaratasi Zambia inaonekana kuwa rafiki kwa kupata ushindi takribani mara 4, huku Tanzania wao wakipata ushindi mara 1, ushindi ambao waliupata 2012, ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Mrisho Ngassa dakika 45. Ndio hizo ndizo rekodi za mechi ambazo ziliwakutanisha Tanzania pamoja na Zambia. Hiko ni kikosi cha timu ya taifa. Simon Msuva, Ibrahim Bacca anaonekana hapo kwa uzuri kabisa, bila kumsahau nyota wa Dar es Salaam Young Africans Nickson Kibabage anaonekana hapo. Feisal Salum pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefika hapa, ameungana na wenzake kwa ajili ya kufanya maandalizi, kufanya mazoezi haya kuelekea katika mchezo huo wa kukata tiketi ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Zambia Chipolopolo. Wanaonekana pia makocha Hemed Morocco pamoja na Juma Mgunda, walimu hawa ambao hapa wakiwa mstari wa mbele wa kuhakikisha wanakinoa vyema kikosi hiki cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Zambia, mchezo ambao timu ambayo itafanikiwa kuibuka na ushindi basi inakata tiketi, inajisogezea nafasi ya kwenda kuendelea kuisaka tiketi ya kufuzu katika michuano mikubwa kabisa duniani, michuano ya kombe la dunia. Wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakirukaruka wakiendelea na mazoezi hapa na pale kwa ajili ya kujiweka sawa maandalizi hayo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Clement Mzize, Ibrahim Bacca, nyota wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia Barua anaonekana hapo. Mombwa Ben Stark ni moja kati ya wachezaji ambao wamejumuika hapa, wanaonekana wakiendelea na mazoezi ya hapa na pale. Hiko ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, wakionekana kwa uzuri kabisa nyota hao wakiwa wamebeba matumaini wa Tanzania kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo kwanza wa Zambia ili kujiwekea mazingira mazuri, ili kuweza kujiwekea mazingira mazuri kuendelea kufanya vizuri katika michezo ambayo inafuata. Nyota hawa timu ya taifa ya Tanzania. Hapa pia wapo nyota ambao katika mchezo wa mwisho ambao Tanzania walicheza na Zambia walipata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Wanaonekana hapa kwa uzuri kabisa baadhi ya nyota ambao walikuwepo katika mchezo huo. Feisal Salum alianza, kama unaweza kukumbuka mpenzi mtazamaji, aliweza kuanza katika mchezo huo ambao ulikuwa wa mwisho kukutana kati ya Tanzania na Zambia. Simon Msuva pia alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walianza katika mchezo huo ambao ulizikutanisha timu hizi za Tanzania pamoja na Zambia. Mwamnyeto ni moja kati ya wachezaji pia ambao walipata nafasi hiyo. Mpenja TV tupo hapa na kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kinaendelea hapa katika mazoezi haya ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Wachezaji hao, wanajeshi hao wa timu hii ya taifa la Tanzania wakiwa wamebeba matumaini mazito kwa Watanzania kuelekea katika michezo hii ya kufuzu kombe la dunia, na pengine huenda tukatarajia kuiona timu ya Tanzania ikishiriki michuano hii mikubwa kabisa duniani ya kombe la dunia katika miaka inayofuata ama mwaka ambao unafuata katika kalenda ya FIFA. Kaka. Hapana kaka, uko wapi? Ah, wewe tu bado.
Kwa faida ya watazamaji ni kwamba mchezo huu utakaochezwa tarehe 11 mwezi huu wa sita kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia. Kwa faida ya mtazamaji ni kwamba
Push, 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 push. Alright, strong. Turn. Yeah, push him, push him, push him. Go down a little bit, chini kidogo. Mbele, kwenye kona. You ready? Come.
Na kina Edwin Barua na kina Pawa Oma Jobo kwa mbali kabisa unamuona hapa. Jobo yuko jukwani amekuja kufanya nami. Poa, fanya haraka kaka. Hapana, bado. Kuwa na amani. Taji hii ya kwa wawili. Yaani ukimtoa Dewji
Kwa hivi sasa timu ya Taifa Stars inakwenda 11 ya kutokuwa sehemu ya timu ambazo zitacheza ya mashindano hayo.
walikuja kwa sasa naanza. Ndio. Sasa
Kwa hiyo timu za Taifa Stars, wale wengine wanaobaki kucheza mechi hii, lakini kwa raundi hii Taifa Stars moja dhidi ya Zambia, na Zambia wanakwenda kukutana na Taifa Stars wakiwa wamecheza mchezo mwingine dhidi ya
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.